Jamani, mimi hili swala la Zuchu kusema sijui ameachana na Mondi limeniuma sana. Unajua kuna watu tulikuwa tunampenda Zuchu, yani tuseme mimi nilikuwa nampenda Zuchu sio kwamba anajua kuimba. Hapana. Mimi nilikuwa nampenda Zuchu kwa sababu yeye ni king'ang'a. Yaani alikuwa ananiinspire mimi ning'ang'anie penzi langu, yani kwamba mahusiano yote ninayopita nayo, yani nikikuta mwanaume, yani mwanaume labda tu mwenyewe ananiambia bana, we mtoto, we kaa kushoto, mimi na wewe basi. Ila sijui nimemfumania, sijui ana wanawake, sijui ana nini, yani siwezaji kubanduka hata siku moja. Yaani hivyo nilikuwa nampenda Zuchu kwa sababu kila nikiangalia mbona huyu mwanaume wake hivi, mbona mwanaume wake hivi na bado yupo. Mimi nani? Sasa inakuwaje tena anasema oh sijui nini ka jamani. Sisi tulikuwa role model wako, tufikirie, tulikuwa role model wako kwa ajili ya uhusiano lako. Maana uhusiano lako halina matokeo mengi kama mahusiano tunaopitia sisi. Unaweza ukaenda sehemu ukamkuta kabisa mpenzi wako anakisi na mtu na akakwambia rudi nyumbani, sitaki ushenzi, usinifuate. Tunajigaia moyo, mbona Zuchu ametulia? Sasa inakuwaje ndugu yangu na move on? Usiwasikize watu. Yaani watu hata kama wakikutagi huko, acha tu wakutagi. Endelea kulipambania. Yaani wewe unavyolipambania ndio unatugaia sisi hamasa ya kuendelea kupambania mahusiano yetu. Huku mitaani jamani tuna mahusiano ya vurugu vurugu balaa. Kwa please over please, hebu mng'ang'anie huyo mtu. Sawa? Maana unatugaia sisi wengine kiroho joto kwamba oh ipo siku na sisi tutaachia ngazi. Hapana baba. Hapana, hilo jina la king'ang'a liendelee tu ndugu yangu, maana tupo ving'ang'a wengine huko.